Visa na Mikasa na Victor Manda.
Okay. Kama ilivyokuwa ada, mwanafamilia na msikilizaji wa Simulizi Arena, nikukaribishe sana kwenye kipindi hiki cha Visa na Mikasa na Victor Manda. Nikukaribishe sana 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 kwenye mkasa wetu wa leo ambao unamhusu ndugu yetu Moses. Moses anasema kwamba mkasa wake unamhusu yeye pamoja na mke wake. Kwa hiyo ningependa tuweze kuungana kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa mkasa huu, alafu ningependa tuweze kumshauri Moses nini aweze kufanya hasa baada ya yale ambayo yamemtokea katika mkasa wake huo. Basi kama wewe hauja subscribe channel yetu hii ya Simulizi Arena, usiache kufanya hivyo. Bonyeza neno subscribe hapo, alafu bonyeza alama ya kengele. Hii itakufanya uwe wa kwanza kabisa kupata simulizi zetu, mikasa pamoja na vitu mbalimbali ambavyo tunavituma hapa katika channel yetu hii ya Simulizi Arena. Nikukaribishe sana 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 kusikiliza mkasa huu wa Moses, na kama utakuwa na mkasa wako basi usiache kunitafuta katika nambari ambayo nimeitaja hapo, 0716 61 62 79. Karibu sana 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 mwanafamilia wa Simulizi Arena kusikiliza mkasa huu wa Moses.
Visa na Mikasa na Victor Manda.
Kwa majina naitwa Moses. Mimi ni mzaliwa wa Shinyanga na makazi yangu yapo Dar es Salaam. Leo nimependa kuwasimulia mkasa wangu kuhusu mimi na aliyekuwa mke wangu. Sikupenda kumsimulia mtu yeyote mkasa wangu ambaye anihusu, ila kwa hali ambayo jinsi ilivyokuwa imefika, basi inanilazimu kuwasimulia wasikilizaji. Miaka 10 nyuma nilikutana mwanamke ambaye kiukweli alitokea kunivutia sana. Kwa macho yangu nilimuona kwamba yeye ni mwanamke mzuri sana, na hata wewe mpenzi msikilizaji, laiti kama ungekuwa umepata nafasi ya kumuona mwanamke huyo, basi usingeacha kuona kama jinsi mimi nilivyokuwa nikimuona. Kipindi hicho bado ndio kwanza nilikuwa kijana wa miaka 22 na ndio kwanza nilikuwa nimemaliza elimu yangu ya stashahada. Sikuwa na kazi ya uhakika, ila nilikuwa nikipata kazi zile za muda mfupi, yani zile kazi za mikataba. Mkataba unapokwisha, basi nitakaa nyumbani kwa muda mrefu mpaka pale nitakapokuwa nimepata kazi nyingine. Sasa kwenye hicho kipindi cha kusubiri kazi ndicho kipindi ambacho nilipokuwa nimekutana huyo mwanamke ambaye amenifanya mpaka leo hii nije kusimulia simulizi yangu ifupi kwenu. Kuna siku nilikuwa nakwenda kwenye usahili wa kazi. Nilikuwa ni miongoni mwa watu ambao walikuwa wamechaguliwa kwa ajili ya usahili kwenye shirika moja hivi ambao lilikuwa katikati ya jiji. Siku hiyo nilikuwa ndani ya daladala huku nikiwa na hofu kubwa sana, kwa sababu sikuwa na uhakika kwamba nitaweza kufanikiwa kupata kazi hiyo. Kazi ile ilikuwa ikigombaniwa na watu wengi sana. Yaani sikuwa na uhakika kabisa. Sasa nilipokuwa pale ndani ya gari, kuna dada mmoja alikuja na kuketi pale siti yangu ya jirani. Alikuwa ni mwanamke ambaye alinitoa kabisa kwenye mawazo ambayo niliokuwa nayo kwa wakati huo. Sikujua ni kwa nini, ila nijikuta nikimwangalia sana dada yule. Kuna muda nilikuwa namwangalia ni kwa kuibiaibia hivi, na hata yeye alipokuwa akigeuka alikuwa akiniangalia na kunifanya mimi niweze kuzuga kama nilikuwa simwangalii. Kiukweli mpenzi msikilizaji, nilitokea sana kuvutiwa na yule dada, ila sikujua namna gani ya kuweza kumuanza ni kuzungumza naye. Basi safari iliendelea huku bado nikiwa nimekomaa tu kumwangalia dada yule. Sikuwa na jeuri hata ya kumsogelea ama kumuongelesha wala kumgusa, mpaka nafika kwenye kile kituo ambacho nilikuwa napaswa kushuka. Sikuwa nimemuongelesha yeye wala yeye kuniongelesha mimi.
zaidi tu kutazamana tu, na tena tulikuwa tunatazamana kwa zamu. Yani mimi nikimwangalia yeye alikuwa akiangalia pembeni, na yeye alipokuwa akiniangalia mimi nilikuwa naangalia pembeni. Sasa baada ya kufika kwenye kituo ambacho nilipaswa kushuka, nilishuka, lakini cha ajabu yule mwanamke naye alishuka kwenye kituo kile kile ambacho nilichokuwa nimeshuka mimi. Na hata nilipokuwa navuta hatua kuelekea huko kwenye usaili, naye alikuwa akielekea huko huko ambapo nilipokuwa nikielekea mimi. Nilitamani sana yani kumuongelesha, ila sikuwa na ujasiri. Tuliendelea kuongozana kama mabubu, huku kila mmoja akiwa na mambo yake. Yani mimi nilikuwa natembea kivyangu na yeye alikuwa akitembea kivyake, japokuwa wote tulikuwa tunaelekea katika usawa mmoja. Sasa cha ajabu ni kwamba nilipokuwa nimeingia kwenye lile jengo ambalo usaili ulikuwa unafanyika, yule mwanamke naye aliingia mule mule. Nilijikuta nikimshangaa, lakini baada ya kugundua kwamba na yeye alikuwa amekuja pale kama mimi hapa, nikaona kidogo nikaanza kuingiwa na ujasiri wa kuanza kumuongelesha, lakini ilishindikana kwa sababu muda wa usaili ulikuwa tayari umeshafika, na sikuweza kumuongelesha kwa sababu watu walikuwa wakiingia kwa zamu na yeye alikuwa akipitia baadhi ya mambo ili aweze kujikumbusha, akihisi kabisa kwamba yale alikuwa akipitia yalikuwa yanaenda kutoka katika usaili ule. Sasa tulifanikiwa kuingia kwenye usaili, japo tulikuwa tumepishana. Mimi nilianza kuingia na yeye akafuata, ila nilipokuwa nimetoka nje wala sikuwa na haraka. Nilikaa kumsubiri niweze kuongea naye mambo mawili matatu. Kwa muda huo nilikuwa jasiri kuzungumza naye kwa sababu kwanza tulikuwa tunaelekea njia moja, na pili tulikuwa tumeomba kazi katika kampuni moja. Kwa hiyo sikuwa nikimwogopa kwa wakati huo. Basi baada ya yule dada kutoka, sikumwogopa, nilimfuata na kuanza kuzungumza naye huku tukielekea kituoni. Muda mwingi alikuwa anautumia kwenye kucheka na wala alikuwa si mzungumzaji sana. Alikuwa ni anacheka tu na alikuwa anavutia sana jinsi alivyokuwa akicheka. Kiukweli tulikuwa tunaongea mambo mengi sana, na mimi nilijikuta nikivutiwa sana na ile hali ambayo alikuwa nayo. Alikuwa akiongea ni kama mtu ambaye mwenye furaha muda wote, alikuwa akitabasamu tu. Basi huo ndio ukawa mwanzo wa mimi kufahamiana na Eva, mwanamke ambaye amesababisha mpaka leo hii nikae kusimulia mkasa wangu huu. Eva alitokea kunivutia sana, alikuwa ni kivutio kikubwa sana kwangu, na hasa nilipokuwa nikizungumza naye kwenye simu nilikuwa natamani kila mara niweze kuzungumza naye. Hata majibu ya usaili yalipokuwa yametoka, mimi nilifanikiwa kupata, lakini yeye hakuwa na bahati, alikuwa amekosa, na nilikuwa nikimpa moyo kwamba ipo siku Mungu ataweza kujibu maombi yake, atapata tu kazi. Mimi na Eva tulifanikiwa kutengeneza urafiki ambao ulikuwa ni urafiki mkubwa sana. Yaani kama ikipita siku sijamtafuta Eva, basi ilikuwa ni lazima yeye aweze kunitafuta kwa kunipigia simu na kuniuliza kwa nini sijampigia kwa siku hiyo. Na sio kama alikuwa akiniuliza kwa ukali, hapana, bali alikuwa akiniuliza kwa lugha ya taratibu sana, na alikuwa akiachia kicheko chake ambacho kila siku kilikuwa kikinivutia. Alikuwa akiongea kwa sauti ya madeko sana. Kiukweli alikuwa akinivutia sana, na tulijikuta tukienda mbali sana mpaka pale nilipokuwa nimemtamkia kwamba nilikuwa nampenda. Haikuchukua muda mrefu sana Eva kunijibu, kwa sababu vitendo tu vilikuwa vinaonyesha kwamba nilikuwa nampenda, naye akaniambia alikuwa ananipenda pia. Basi mapenzi yetu yalipamba moto, na kwa kuwa nilikuwa na kazi, sikuwa nikipata shida kuyatimiza majukumu yangu ya kumhudumia Eva. Nilikuwa nikimhudumia kama vile mwanaume anavyopaswa kumhudumia mwanamke. Mwanamke yeyote ambaye unampenda ni vyema kumhudumia kama mimi nilivyokuwa nikifanya kwa Eva. Nilifanya kile kitu ambacho kinapaswa kwa mwanaume kufanya kwa mwanamke. Hatukuwahi kuwa na mikwaruzano katika mahusiano yetu, au Tuwe na ugomvi ambao ungesababisha mahusiano yetu kuweza kuvunjika. Hapana, tulikuwa tunapendana sana, tulikuwa tunaheshimiana sana kwa kipindi chote cha uchumba wetu. Lakini mapenzi yetu yalifika mbali sana, na baada ya kila mmoja kuchukua jukumu la kwenda kumtambulisha mwenzake kwa ndugu na jamaa zake, hakuna ambaye aliwekewa kipingamizi. Tulikubaliwa kila mmoja na tukawa huru sasa. Tulitengeneza mahusiano ambayo yalikuwa ni makubwa sana pande zote mbili.
Visa na mikasa na Victor Manda.
Sasa baada ya kuona nimeishi kwa muda mrefu sana kwenye uchumba, nikaamua kuchukua uamuzi wa kumuoa Eva. Nilimuona yeye kwamba ndiyo mtu ambaye anapaswa kuwa mke wangu, angeweza kuwa mama wa watoto wangu. Nilimuoa Eva na tukafanikiwa kupata mtoto mmoja kipindi kifupi tu baada ya ndoa yetu. Na kwa kuwa tulikuwa tumepanga, tulifanya haraka haraka na kuhamia katika nyumba yetu, ambapo baada ya kuhamia tukafanikiwa kupata mtoto wa pili. Kiukweli familia yetu ilikuwa na furaha sana. Yaani nilimpenda sana mke wangu pamoja na watoto wangu. Hata ndugu wa Eva nao waliona kabisa nilivyokuwa nikimjali mtoto wao. Yaani walipokuwa wakija pale nyumbani, walikuwa wakimuona kabisa mtoto wao jinsi alivyokuwa akinawiri. Kuna kipindi hata wadogo zake na Eva walikuja kuishi pale nyumbani kwangu, na kila kitu kilikuwa juu yangu kwa sababu walikuwa wanahitajika kusoma. Nilifanya hivyo kwa sababu nilikuwa nikimpenda sana mke wangu na sikuona kwamba kuna ubaya kuweza kumsaidia katika majukumu ya kuweza kuwasaidia wadogo zake. Jukumu la kila mmoja nilikuwa nikilifanya mimi. Eva kwa hakuwa na maisha mazuri sana, na ndio maana nikaamua kubeba jukumu hilo. Hata ile stashahada ambayo ilikuwa amepata na yeye mwenyewe ilikuwa amepata tu kwa bahati, yani kwa mbinde. Kwa hiyo nikachukua jukumu hilo la kuweza kuwasaidia wadogo zake. Sasa kuna kipindi niliona majukumu kwamba yamekuwa yameongezeka. Yaani majukumu yalikuwa yamenizidi sana. Ikanibidi sasa niweze kumtafutia kazi mke wangu. Nilipambana sana kumtafutia kazi na hatimaye Eva alikuwa amepata ajira. Sasa kidogo majukumu yakawa yamepungua kwangu kwa sababu kipato chetu kilikuwa kimeongezeka. Na pale nyumbani kidogo tukawa tumegawana majukumu, Eva akawa anafanya jukumu fulani na mimi nikawa nafanya jukumu lingine. Kwa hiyo hali ilikuwa ni nzuri tu pale nyumbani mpaka pale ilipokuwa imepita miaka miwili baada ya Eva kupata kazi. Kuna siku nilipewa barua pale ofisini kwamba nimesimamishwa kazi kutokana na tukio la wizi ambalo lilikuwa limetokea pale kazini. Yaani tulikuwa tu kama 10 hivi ambao tulihisiwa kwamba sisi ndio tumesababisha wizi ule uweze kutokea. Kiukweli nilikuwa sielewi. Sikuwa nimefanya jambo hilo. Lakini sasa kutokana na ofisi ndiyo ilikuwa imeamua, ilibidi tu tuweze kuondoka pale kazini. Nilihisi kabisa kichwa changu kilikuwa kizito. Nilihisi kabisa kukosa nguvu. Nilikuwa nikitegemea kazi tu. Lakini faraja ambayo nilikuwa nimepata kwa mke wangu, nilijikuta nikiona kama ile hali ilikuwa ni hali ya kawaida tu. Eva alinipa moyo sana na kusema kwamba yeye atahangaika, ataangalia familia ile mpaka pale mimi nitakapokuwa nimerudi kazini. Nilifarijika mno kupata mwanamke ambaye anajua kuyapunguza machungu yangu. Hakuwa akitania Eva, bali alifanya kama vile alivyokuwa ameniahidi. Mwanzo nilikuwa namsaidia kwa sababu bado nilikuwa na hela, japo akaunti yangu ya benki ilikuwa imefungiwa. Lakini baadaye sasa hela zilipokuwa zimekwisha, Eva alikuwa amesimama pale nyumbani peke yake. Yeye ndio alikuwa akinihudumia na akihudumia familia kwa kila kitu. Roho ilikuwa ikiniuma sana kama mwanaume kumwacha mwanamke aweze kufanya majukumu yote, na wakati mimi ndio nilikuwa napaswa kuweza kufanya majukumu yale. Ila sikuwa na jinsi, kwa sababu bado nilikuwa na imani kwamba nitarudi tu kazini na mambo yatakuwa sawa. Mpenzi msikilizaji, mwaka ulikatika bila mimi kupata hatima yangu pale kazini, Na kila tulipokuwa tukifuatilia bado tuliambiwa kwamba uchunguzi bado ulikuwa ukiendelea. Nilijihisi vibaya mno kwa sababu ilifika kipindi yani kila hela ambayo nilikuwa nikihitaji ilinipasa tu kumtafuta mke wangu na kumuomba. Yani ilikuwa sina hela yoyote zaidi ya kumuomba mke wangu.
Visa na mikasa na Victor Manda.
Ila kuna siku mke wangu arudi nyumbani akiwa tofauti kabisa na siku nyingine. Kwanza muda ambao alikuwa amerudi ulikuwa ni tofauti kabisa na siku nyingine, na hata alipokuwa amerudi moja kwa moja alipitiliza chumbani bila hata kuzungumza na mtu yoyote pale sebuleni. Sikumwelewa mke wangu na nikaamua kumfuata ili niweze kuzungumza naye kwa sababu haikuwa kawaida yake. Mpenzi msikilizaji, jibu ambalo nilikuwa nimelipata kutokea kwa mke wangu kiukweli yani liliniumiza sana, na sikutegemea kwamba jibu lile linaweza kutokea kwake. Mke wangu aliniuliza kwamba lini nitapata kazi kwa sababu amechoka kumhudumia mwanaume kila siku kama mimi ndio mwanamke. Nilihisi alikuwa anazungumza kama mzaa, lakini kadri muda ulivyokuwa unazidi kwenda wala hakuonyesha kama alikuwa akitania. Alikuwa akizungumza kwa ukali kisha akajifunika shuka lake na kulala. Ndugu msikilizaji, kwa kweli siku hiyo ilikuwa ni siku ambayo nilikuwa na mawazo mengi sana. Nilikuwa nawaza ni wapi ambapo nilipokuwa nimemkosea mke wangu. Nilihisi labda mke wangu kuna mtu atakuwa amegombana naye huko nje, ndio maana amekuwa na kisilani sana siku hiyo. Nilimwacha alale kwanza, huku na mimi nikijitahidi sana kuvuta usingizi niweze kulala. Lakini sikuweza kupata usingizi kwa sababu swala la kazi kwangu liliniumiza sana kichwa. Nilijikuta nikikosa kabisa usingizi. Basi kulipokucha, mke wangu wala kuniongelesha zaidi ya kujiandaa na kuelekea kazini kwake. Kiukweli nilimshangaa kwa sababu alinionyesha picha ambayo sikuwahi kabisa kuiona katika maisha yangu tangu niishi na mke wangu kipenzi Eva. Siku hiyo mke wangu aliniacha na mawazo mengi sana kiasi kwamba nilijikuta nikiwa nimeshinda ndani tu siku hiyo. Hata jioni ilipokuwa imefika, wala mke wangu kuingia chumbani kwangu zaidi ya kuishia sebuleni, alafu akaenda kulala kwenye chumba cha watoto. Mpenzi msikilizaji, usiku ulikuwa ni mrefu sana kwangu. Nilikuwa nikijiuliza, mbona ghafla sana? Nilishindwa kabisa kuvumilia. Nikaamua kumfuata kwenye chumba cha watoto ili niweze kuzungumza naye. Ila mke wangu aliniambia kwamba amechoka sana na kazi, kwa hiyo anahitaji kupumzika na tutaongea kesho yake. Kwa unyonge kabisa nikaamua kurudi chumbani kwa sababu sikutaka kabisa kusababisha ugomvi, na mara nyingi mimi huwa napenda ni kuwa na maridhiano ambayo yatasababisha amani. Sikupenda kutumia ule wanaume wangu kumwadhibu mwanamke. Hapana. Nilikuwa nikimheshimu mke wangu na nilikuwa nikimpenda. Kwa hiyo sikuweza kusababisha ugomvi wowote ule. Basi kesho yake sikuweza kuzungumza naye kwa sababu aliondoka bila hata kuniaga. Na jioni alipokuwa amerudi aliingia chumbani nami nikaamua kumfuata kwa sababu bado nilikuwa sijamuelewa. Mke wangu alisema kabisa kwamba hawezi kuishi na mimi. Yaani hawezi kuishi na mwanaume ambaye hana kazi, hawezi kumlisha mwanaume kwa kipindi chote hicho. Hilo ndio jibu ambalo alikuwa amesema mke wangu. Nilibaki nikimshangaa sana kwa sababu alikuwa amesahau kabisa kwamba wakati yeye alipokuwa hana kazi, mimi ndio nilikuwa nikimfariji, na hata hiyo kazi ambayo alikuwa akifanya mimi ndio nilimtafutia. Alisahau kabisa kwamba jukumu la kulea wadogo zake alikuwa ameniachia mimi kipindi kile chote wakati yeye alipokuwa hana kazi. Kiukweli nilimshangaa sana mke wangu. Nyumba ilikosa amani kabisa, na kila siku nilijikuta mtu wa mawazo sana. Kila nilipojaribu kuuliza pale ofisini kuhusu kurudishwa kazini, bado hali ilikuwa ile ile. Mke wangu na nyumbani alikuwa shikiki. Kuna kipindi yani alikuja na gari pale nyumbani na kusema kwamba amenunua gari lile. Nilimpongeza, lakini nilikuwa na wasiwasi kwa sababu mshahara wake haukuwa mkubwa kivile ambao ungesababisha aweze kununua gari kwa muda mfupi kiasi kile. Lakini ningefanyaje sasa wakati yeye ndio alikuwa baba katika familia ile na mimi alikuwa amenigeuza kama mwanamke. Yaani nilikuwa mkewe.
Alikuwa na sauti kushinda mimi. Sasa kuna kipindi mke wangu alikuwa arudi nyumbani hata siku mbili, na alichukulia kwamba ilikuwa ni jambo la kawaida tu. Nilipokuwa nikijaribu kumuhoji, alikuwa anakuja juu na alikuwa akinikaripia, hali ambayo ilinifanya niweze kushuka chini. Nilikuwa nikimwacha akizungumza peke yake. Nilijaribu kushirikisha baadhi ya watu wa karibu, lakini hali ilikuwa bado vile vile. Mke wangu alifika mbali zaidi baada ya kuniomba talaka na kuniambia kwamba hataki kuishi na mtu ambaye hawezi kuihudumia familia yake. Kweli Eva hakuwa na kosa, kwa sababu nilikuwa nimepoteza sifa ya kuitwa mwanaume. Nilikuwa siwezi kuhudumia familia yangu kwa sababu sikuwa na kipato chochote kwa wakati huo. Kazi sikuwa nayo, na nilikuwa nikitegemea kwamba muda wowote nitarudishwa kazini. Kiukweli roho ilikuwa ikiniuma sana, sababu mke wangu alikuwa anatafuta sababu ya kuachana na mimi. Japokuwa ndoa yetu ilikuwa ni ya Kikristo kwamba ni ngumu sana kuachana na hairuhusu talaka kwa sababu tuliisha hapa kwamba tutakuwa mwili mmoja, lakini mke wangu alikuwa analazimisha kupata talaka kiasi kwamba ni dharau zilizidi pale ndani ya nyumba. Kila siku nilikuwa natafutiwa sababu ili tu tuweze kuachana. Kila siku ugomvi ulikuwa uishi ndani ya nyumba, huku nikijitahidi sana kuwa mpole, lakini mke wangu alikuwa amebadilika sana. Sikuwa na uhakika wa chanzo ambacho kimesababisha mpaka mke wangu abadilike. Nilikuwa nikijiuliza labda ni kazi ambayo sina kwa wakati huo ndio imesababisha mpaka mke wangu abadilike namna ile, ama kuna jambo lingine nyuma ya pazia ambayo imesababisha mpaka mke wangu abadilike. Ilifika kipindi mke wangu alikwenda kunishtaki kwamba mimi sihudumii watoto. Kazi yangu ilikuwa ni umalaya tu, yani kunywa pombe na kutembea na wanawake ovyo, kitu ambacho hakikuwa kweli. Sikuwa nikifanya hivyo. Mke wangu aliomba kabisa kwamba ikiwezekana tuweze kutengana, na alikuwa akidai kwamba mimi ningeweza kumpelekea magonjwa pale nyumbani, kitu ambacho hakikuwa kweli. Sikuwa nikitembea na mwanamke yeyote yule. Nilikuwa nikimheshimu yeye, na yote kwa sababu nilikuwa nikimpenda. Basi mke wangu alifanikiwa lengo lake lile, na kwa kuwa mali tulikuwa tumechuma pamoja, tuliambiwa kwamba tuweze kugawana. Sikuwa na sababu ya kugawana mali na mke wangu kwa sababu tulikuwa na watoto ambao walikuwa ni wadogo. Nilichokuwa nimekiona kwa kipindi hicho ni kutumia busara kwamba niweze kuachia nyumba pamoja na vitu vyote, kisha mimi nikachukua begi langu na kuondoka pale, huku roho ikiwa ikiniuma sana kwa sababu nilikuwa nimewaacha watoto wangu pale nyumbani. Kiukweli maisha niliona kabisa yalikuwa yakinielemea, lakini nilikuwa naomba Mungu kwamba niweze kuyasahau yote, japokuwa roho ilikuwa ikiniuma sana kuwaacha watoto wangu pale nyumbani. Nilikuwa nikiwapenda sana wanangu. Sasa kuna rafiki yangu mmoja aliamua kuniazima kiasi kidogo cha pesa ambacho kilinisaidia kupata chumba pamoja na kufungua biashara ndogo tu ambayo nilikuwa naifanya ili kuweza kuniingizia kipato. Nilikuwa nikiuza genge na mwanzo nilipata tabu sana, lakini kadri siku zilivyokuwa zinazidi kwenda nilijitahidi sana kuzoea, na kumbukumbu ya mke wangu ilikuwa ni ngumu sana kufutika, ila siku zilivyokuwa nazo zinazidi kwenda nilijitahidi sana kurudisha furaha yangu. Nikajikuta nikianza kupata tena furaha. Nilikuwa natamani sana kuwajulia hali watoto wangu, lakini mama yao aligoma kabisa kufanya hivyo. Alikuwa hata kabisa mimi niweze kwenda kuwaona watoto wangu. Sikujua kwa nini mke wangu alikuwa amebadilika vile. Sikujua. Lakini siku zote nasema kwamba Mungu ni mwema kwangu. Miezi michache tangu niondoke pale nyumbani kwangu na kuanza maisha yangu mapya, nilipokea simu ya kurudishwa kazini baada ya kuonekana kwamba sikuhusika kwenye lile tukio la wizi ambalo lilikuwa limetokea pale ofisini. Na hata ile akaunti yangu ya benki ilifunguliwa sasa, na kidogo nikaanza kupata afueni. Hali yangu ilianza kubadilika. Nilianza kujitegemea vizuri, nikiishi maisha ambayo mazuri sasa yalikuwa yananipa furaha kidogo, japokuwa nilikuwa nawaza tu wanangu. Sasa mpenzi msikilizaji, kitu ambacho kimenifanya nije kwenu kuomba ushauri ni kwamba Baada tu ya kurudi kazini miezi kadhaa mbele, mke wangu amenifuata na kuniomba msamaha kwamba turudiane. Anasema kwamba chanzo cha yeye kubadilika ni bosi wake ambaye alikuwa anamtaka kimapenzi, na baada ya kugoma akamwambia kwamba atamfukuza kazi. Kwa hiyo mke wangu ikampasa kukubali tu ili asipoteze kazi yake. Mke wangu anasema kwamba chanzo cha kuomba talaka kwangu ilikuwa ni shinikizo kutoka kwa bosi wake huyo, akimtaka kwamba waweze kuishi pamoja. Ila kwa sasa mke wangu aishi naye, sababu mke wa bosi huyo alimfuata na kumpa onyo kwamba asije akathubutu kutembea tena na mume wake. Mke wangu anasema kwamba hali ilikuwa mbaya zaidi baada ya mke wa bosi huyo kuhakikisha kwamba anafukuzwa kazi ili asiwe karibu na huyo bosi. Kiukweli mke wangu anaomba msamaha na anaomba turudiane. Anasema kwamba atakuwa mke mwema kwangu. Sina mpango wa kurudiana naye, ila kinachoniumiza kichwa ni watoto wangu, kwa sababu nahisi watateseka kwa sababu mama yao hana kazi kwa sasa. Atakubali niweze kuwachukua watoto alafu na yeye nimuache? Hicho ndio kitu ambacho kinaniumiza kichwa kwa sasa. Hali yangu ya maisha ipo vizuri, ila hofu ipo kwa watoto wangu. Naombeni ushauri wenu. Je, nifanyeje? Nichukue watoto wangu kwa sababu bado nawapenda sana, ama nifanyeje? Naombeni ushauri wenu.
Visa na mikasa na Victor Manda.
Naam, mpenzi msikilizaji wa Simulizi Arena, natumai utakuwa umesikiliza mkasa huu wa ndugu yetu Moses. Una kitu gani cha kumshauri Moses? Arudiane na mke wake ama akachukue watoto wake? Basi mpenzi msikilizaji, kama utakuwa umeguswa na utapenda kumshauri Moses, usiache kuachia komenti yako hapo chini na ataweza kuipitia. Na kama wewe utakuwa na mkasa wako, basi unaweza kunitafuta katika nambari 0716 61 62 79. Naitwa Victor Dismas Manda ambaye ndio nimekuletea mkasa huu kwa njia ya sauti, na usiache kusubscribe channel yetu hii ya Simulizi Arena kwa ajili ya kupata visa na mikasa pamoja na simulizi ambazo zinaendelea hapa katika channel yetu hii ya Simulizi Arena. Basi nikutakie usikilizaji mwema wa simulizi nyingine zinazofuata. Tukutane tena katika kipindi cha Visa na Mikasa wakati ujao.